Kulipa hiyo mia saba.
Okay. Unajua naweza sema hivi, mi life yangu naidefine mwenyewe. Msiai ni define na msiai tumia social media kuni define. Kama ni kuteseka, mimi siku nimewambia nimeteseka, amini nimeteseka. Usiai soma kwa mtu kenye mtu amekupostia ni imefanyika. So mimi ni artist mwenye nishajua kwamba people don't love me when I succeed. Watu wanakusupport ukienda juu, ukifika juu wanakuhate. So mimi mambo ukisoma kwa social media
Unasema Wakenya wakupendi?
Anasema niko na anybody successful ako na haters. So ukisoma kitu mtu amepost, unless ni mimi nimekwambia, inaweza kuwa ni hater wangu amepost. But nevertheless, wakati nilikuwa napitia shida niliwaambia kwa social media, nilipost nikasema, mazee kana nichoma. Kama sijasema, ngojea niseme.
Lakini kwani Ringtone uko na nyumba ngapi? I thought sasa umesema unakaa Runda tena sometime ila ukikaa Karen, so which is which, ama zote ni zako?
Ile miaka nimefika saa hii siambiangi watu vitu zangu. Because niko sure kuna mahaters wako pale na kalamu na karatasi. Wanaongojea nitaje, wajue mahali wanaenda kunipiga.
Haya. Wacha nikuulize juu umesema ma haters. Do you really think Kenyans love you or hate you? Do you really think people love watu, unafikiria watu wengi wakutaki? The majority, tuongelee majority.
One thing that I naweza sema, I know that God loves me. I know that millions love me, and I know a few hate me. But above all, what matters is not people who love me, is not people who hate me. God akiwa ananipenda, God akisema yes, hata Kenya mzima 50 million mkinichukia, it doesn't matter. So long as God loves me, and God loves me very much, that's why niko alive. Angekuwa ashanichukua.
Lakini unapenda.